Katika maisha sio kila kitu ambacho uliambiwa ni cha kweli. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo uliambiwa lakini sio vya kweli, na ukiona unaamini vitu ambavyo sio vya kweli, kufanikiwa kwenye maisha yako itakuwa ni ngumu na pia itakuwa ni shida. Kuna mambo mengi sana ambayo Wakristo wanaamini lakini sio sahihi. Kuna vitu vingi sana ambavyo wanafundishwa, na hivyo wanavyofundishwa ndivyo ambavyo vinasababisha wao washindwe kufanikiwa. Kumbuka kuwa kuna mafundisho ya kweli, lakini pia kuna mafundisho potofu. Kwa hiyo Wakristo wengi sana wanaangukia katika mafundisho potofu. Kwa hiyo yale mafundisho potofu ndiyo ambayo yanasababisha waishi maisha ya tabu, waishi maisha ya shida, wafukuzwe makazi, wafeli kwenye biashara, wafeli kwenye kila jambo ambalo wanalifanya. Lakini kama wao watu watapata mafundisho yaliyonyooka, mafundisho safi kabisa, basi Wakristo watakimbia sana kiuchumi, na hakuna jamii ambayo itawakuta Wakristo kwa mafanikio.